Kuisikia sauti ya mchungaji. Amen. Tunaongelea habari ya kondoo kuisikia sauti ya nani? Watu wengi waliookoka leo hii wameshindwa kukua kiroho au wameshindwa kufanikiwa kiroho kwa sababu hawako tayari kusikia sauti ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuto kuisikiliza sauti ya mchungaji, madhara yake ni kwamba huyo mtu hataweza hata kumsikia Mungu. Itakusaidia ukiiandika. Amen. Kwa sababu hauwezi ukaweza kuisikia sauti ya Mungu kama sauti ya binadamu unayemwona kwa macho yako huwezi kuisikia. Haleluya. Yesu akasema watu hawa wana macho lakini nataka niongee na watu, lakini watu hao wana masikio lakini watu hao wana mioyo ya ufahamu lakini hawafahamu.
Hawasikii, hawafahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikio ni kiungo muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, na linakuwa muhimu endapo hilo sikio linafanya kazi ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikio linaweza kukujulisha kwamba huko mbele kuna hatari. Sikio linaweza kukujulisha kwamba huko mbele kuna amani. Sikio. Sababu kabla hatujaona lazima tusikie kwanza. Amen.
Amen.
Na ndio maana unaona kipofu pamoja akiwa haoni, hata kama anasikia bado ni shida. Lazima aone, asikie na kuona.
Amen.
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 Tatizo lako, tatizo letu wa Kristo, tunaingia kanisani tukiwa na mambo yetu tayari, tunataka yawe hivi. Hatuwezi kufanikiwa.